Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Wana Fuse, natumai wazima ambao wana mitihani, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Makala ya mwisho niliyotoa niliuliza ni uchambue mkeka wa GENZ au ni uache kila mtu apambane na hali yake. Maombi yamekuwa ni mengi, ni uchambue, na tayari upo jikoni, naendelea kuuchambua. Kuna mambo matatu. Cha kwanza, kuna uchambuzi wa mkeka huo. Cha pili, kuna vitu ambavyo nimekubaliana navyo. Cha tatu, kuna vitu ambavyo nimetoa ushauri tofauti na kilichomo mule ndani, kwa hiyo sijakubaliana navyo. Ila kuna vitu vya hatari sana mule ndani, yani vimefichwa, na mnajua kwamba Fuse huwa tuna pay attention, tuna read between the lines, tuna connect the dots. Mtakuja kuviona na nitavielezea na mutaelewa. Ila nachoweza kukwambieni, haya mapambano yako very deep. Asilimia kubwa ya raia hawajui kwamba kuna vita vinapiganwa kwenye giza as we speak, na tunavyoongea sasa hivi. Kuna michezo inaendelea, covert operation, black ops, yani as we speak ndani ya taifa letu hili. Sasa hivi inaendelea na mkeka wa GENZ, ila kuna makala mengine ambayo inaendelea kuyafanyia kazi. Sijayapa bado jina, ila nitakuelewesheni. Ila ninachoomba tuwe makini sana. Nachokushaurini, sisi hatujui kesho. Anayejua kesho ni Mungu peke yake. Sisi hatujui maadui zetu. Anayejua maadui zetu wa kweli ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na kushaurini sana sana sana, tuongeze ibada. Na kushaurini sana sana, tumwelekee Mwenyezi Mungu, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Vita vinavyopiganwa kwenye giza ni vizito sana. Nitakuja kuvielezea baadhi, ila kwa sasa hivi nashauri tu ndugu zanguni, tuwe makini, tuombe Mwenyezi Mungu. Ni kipindi ambacho ni hatari sana. Tuwe makini ni wapi tunapata information, na hiyo information tuiverify, alafu tuichakate, tuipitie. Sasa hivi wachambuzi wamekuwa wengi, sasa hivi wataalamu wamekuwa wengi, sasa hivi waongeaji wamekuwa wengi, sasa hivi wanaharakati wamekuwa wengi, sasa hivi waongozaji wamekuwa wengi, sasa hivi wajuzi wamekuwa wengi. Unajua ni fursa kubwa sana kwa nafasi kama hii, watu ambao wanataka attention na watu ambao wanataka kukuza channel zao, ni fursa kubwa sana. Na moja ya njia au kitu rahisi ni kwenda na kile kitu ambacho watu wanataka kusikia. Utapata support kubwa sana. Hamna kitu kigumu kama kuongea kile kitu ambacho watu wanahitaji kukisikia, hata kama hakiwafurahishi, hata kama kinaendana kinyume na mitazamo yao, lakini ndo wanahitaji. Unapoenda kwa dokta akakuandikia kwamba inabidi akuchome sindano au akupasue, akufanyie operation surgery, sio kitu ambacho unakitaka, lakini ni kitu ambacho unakihitaji ili uendelee kupona. Unapoenda hospitali akakwambia kata kidole ili uepushe madhara makubwa zaidi, sio kitu ambacho unakitaka, lakini ndo kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo nachoweza kuambieni jamani, nitajitahidi sana kuelezea katika makala mawili matatu. Yani actually nimeamua, kama mnavyofahamu, mimi wasiongelei sana mambo ya siasa ya ndani, ila hii issue sio ya siasa. Kwa bahati mbaya nawaambia, kuna vita vya giza vinaendelea. Hii issue ni issue ya kitaifa, na moja ya silaha kubwa inayotumika ni divide and conquer. Sisi tukishagawanyika tumeisha. Yani hiyo nakupeni guarantee. Labda Mwenyezi Mungu aje ashushe neema zake na ulinzi wake. Ndio maana nimekwambieni tumkimbilie Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mengi tusiyoyajua. Tuwe makini taarifa tunazozipata, tuzichakate, tuzifikirie, tuzitathmini. Tuwe makini taarifa tunazozifikisha. Sio kila unachokisikia unakifikisha, kila unachopostiwa, unachotumiwa unaona kiforward. Tuwe makini sana. Mkeka wa GENZ uko jikoni na ufanyia kazi, Uko hatua nzuri, lakini utachukua muda kwa sababu huwa napenda niwe very thorough, especially kwenye vitu kama hivi. Na kama nilivyosema, huwa sipendi kabisa kujihusisha na siasa za ndani, kwa sababu sio siasa tu za ndani, na siasa kwa ujumla. Mnafahamu mimi naongeleaga mambo ambayo ni strategic, mambo ya kikanda. Hii sio issue ya siasa. Kuna vita ambavyo vinapiganwa kwenye giza, shadow wars, covert ops. Ndio maana nimekuwa morally nimeona kuna umuhimu wa kutoa angalizo ninachokiamini ambacho watu wataona kinawafaa kitawafaa, ambacho wataona hakiwafai hakiwafai. Sijawahi kumlazimisha mtu aniamini, sijawahi kumlazimisha mtu anisikilize, ila muda huwa unatoa maongezi. Wana Fuse, tuendelee kuombeana. Support yenu jamani, tuwe wepesi wa kusupport. Ambao wanataka anguko letu ni wepesi sana wa kusapoti watu wao. Hivi vitu sio, mnafahamu kwamba kuna gharama. Juzi nimetoka kuchukua mkopo wa laptop hapa, inahitajika kulipa na gharama zingine za wifi na vitu kadhaa. Kwa hiyo ni wepesi kusupport, ila makala yanakuja. One love. Narudia tena na ninasisitiza tena, tuzidishe maombi, tumkimbilie Mungu, tufanye sana maombi. Mwana Fuse, umependezwa na makala haya? Yapo mengine mengi ya kuelimisha na kufungua akili. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, alafu bonyeza kikengele kinachotokea. Na ili kupata makala yote ya DJ Sma katika sehemu moja, jiunge kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Kujiunga, tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.